Sunday service will be dedicationofenemies, and we shall be raising the altar at the same time.
Ya wakfu maadui.
That is on Sunday.
Kwa Jumapili tutakuwa tunainua madhabahu.
So I just want to take this opportunity, early opportunity, a grand opportunity, to welcome you for this Sunday's grand finale,
Fursa hii, yani fursa nzuri kama hii, karibisha katika Jumapili hii ya grand finale
crossing the line service.
ya kuvuka laini.
I want you to purpose in your heart
Nataka kusudie kutoka kwa moyo wako.
that as we are raising the altar this Sunday, every misfortune is terminated in Jesus' name.
Huko tunainua madhabahu Jumapili hii, kila nuksi ya mabati mbaya zimeharibiwa kwa jina la Yesu.
Every camp they put you in,
La kambi ambayo walikuweka ndani,
Bible says, Deuteronomy chapter 1 verse 6,
Kumbukumbu la Torati 6
verse 7 says, verse 6 says, you have stayed long enough in this place.
mstari wa 7 Kaa sana kwenye mlima huu.
The Lord said to us, to me and you, you have stayed long enough in the places you have been.
Kwangu mimi na wewe mmekaa sana mahali ambapo mmekuwa.
This Sunday, we are breaking the camp.
Jumapili hii
Verse 7 says, break the camp.
vunja huo kambi,
Yani kunja hema hiyo, kunja hiyo kambi ya magonjwa, ya laana, ya uchawi.
vunja hiyo hema hiyo of sickness of curses, yani vunja hiyo kambi, yani enenda mbele.
Break that camp. Advance. This Sunday, we are breaking every camp and we are advancing in Jesus' name.
Jumapili hii vunja kila hema na tunaenda mbele kwa jina la Yesu.
Yani grand finale, yani liwe liwalo.
And whatever comes, whatever be, liwalo,
Liwe shetani apende,
asipende, asicheke, asifurahie, asisulunye,
acheke, afurahie, asulunye. Liwe liwalo, wapende wasipende.
whatever comes. Yes.
This Sunday, you are crossing the line in Jesus' name.
Jumapili hii yani unavuka laini kwa jina la Yesu.
Amen.
Whatever altar that is holding you to cross the line,
Madhabahu yote yanakuzuia usivuke laini.
Yes.
that altar today,
Yes.
Madhabahu hayo leo
as we are raising an altar for the second part of the year,
kuinua madhabahu kwa nusu ya mwaka ambao
Yes.
in this month of July,
Yes.
katika mwezi huu wa Julai.
I'm declaring in Jesus' name that this month of July will be a new month for you, a new beginning for you.
Yes. Yes. Amen. Amen.
If the first part of the year was not good for you, God has sent me to tell you, as we are raising the altar for this second part of the year, this month of July, this month of July, September, October, August, I prophesy
Yeah. Yes. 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 Yeah. Hey. Yeah. Hey.
Prophesy.
you are going far in Jesus' name.
Amen.
Crossing the line in Jesus' name.
Amen.
Whatever the line they said you will not cross, you will not get a job, you will not fly, you will not be great, you will not be a millionaire.
Yeah. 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 Yeah.
I am sent by Jesus.
Hey.
This Sunday, this Sunday, this Sunday, this Sunday, you are crossing the line in Jesus' name.
Yeah. Yeah. Hey. Hey. Amen.
Crossing the line in Jesus' name.
Amen.
Entering your business.
Amen.
Entering your car.
Amen.
Entering your marriage.
Amen.
Enter, enter, enter.
Hey.
Yaka, ka, ka, ka. Can I see you pocketing, entering your next level? Not as a pauper. I see a millionaire.
Yeah. Yeah.
Yaani unatembea kama bosi.
Yeah.
Unatembea kama tajiri. Sio masikini.
Hey. Hey.
Maana hii Jumapili mambo inabadilika.
Hey.
Meza zinapinduliwa.
Yeah.
Tables are being turned around, turned upside down.
Hey.
I prophesy
Prophesy.
this Sunday
Yes.
Yeah.
you are crossing the line in Jesus' name.
Hey.
Now, God said, I tell you this Sunday, it's a Sunday for breaking protocols.
Mungu akaniambia nikwambie Jumapili hii ni ya kuvunja kila vizuizi.
Yeah.
God said, I tell you,
Mungu akaniambia nikwambie
Yes.
He's coming down this Sunday.
Yes.
anakuja Jumapili,
He is calling this Sunday a Sunday for breaking
Yes.
yani Jumapili ya kuvunja.
protocols. This Sunday,
Amen. Yes.
Yeah.
God is making you
Yes.
Yeah.
a protocol breaker.
Amen.
Protocol breaker.
Yes.
Hey.
Kama walisema upitie kwa boss, hautapitia kwa boss.
Yes.
Hey.
Watakuta umevuka, umefly.
Hey.
Protocol breaker.
Hey.
And a protocol breaker is a law breaker.
Yes.
Yaani yule anayevunja mpaka sheria.
Supernatural law breaker.
Yaani anavunja zile sheria za kawaida.
Yani you don't follow what was put there.
Yes.
Yaani kile kitu ukifuata ambacho kimewekwa hapa. La.
Just like Peter,
Kama vile Petero
Yes.
he was put in prison.
aliwekwa gerezani, alifungwa gerezani,
He was put in prison. And Herod said, let me go walk.
akasema acha nitembee Herode.
After the Passover, I'll come and kill him.
Baada ile nitakuja kumuua.
But he didn't know he's arresting a protocol breaker.
Lakini hakujua
Oh, yes.
hey!
Although Herod is a king, but he didn't know that he's dealing with a protocol breaker.
Ile Herode yeye ni mfalme, lakini hakujua kumbana na yule ambaye anavunja mpaka vizuizi.
Oh, yes.
Yeah.
As he was waiting
Alipokuwa anangoja
Yes.
to follow the protocol
Yes.
akifuata zile sheria baada ya Pasaka
after the Passover, to remove Peter from
Yes.
kumtoa Petero kutoka kwenye gereza aende amuue, akainua
prison and go kill him to please the Jews. Hey, Peter was a protocol breaker.
Petero akavunja vizuizi.
Hey, the Bible says, on that night, the angel came from heaven, said, Peter, you are a protocol breaker.
Yeah. Anasema usiku huo malaika akatoka mbinguni kwamba Petero, wewe unavunja vizuizi, nimekuja naivunja vizuizi, simama, hey, amka, unyoroka
I have come as a protocol breaker. Rise up. Wake up. And the chain fell off. And the angel said, follow me.
nifuate, hey, funguka, hey.
Those that were closed were just opening, were just opening. And Peter went away.
Petero akaenda, yeah, yeah, hey,
He realized he was not dreaming. He was not seeing a vision. He was breaking the protocol.
hey, yeah.
Yakaka. And the Bible says, when Herod came, he could not find Peter.
Anasema Herode alipokuja hakumpata Petero.
But he didn't know Peter was a protocol breaker.
Hakujua kwamba Petero ndiye mwenye kuvunja vizuizi.
And the Bible says, he said, look for him.
Ehe. Anasema akasema mtafuteni.
Look for that protocol breaker.
Tafuteni yule anayevunja vizuizi.
Then he went to walk somewhere.
Akaenda mahali.
As he went to walk somewhere, waiting to kill the protocol breaker, the Bible says, an angel came from heaven, hit Herod.
Alipoenda kutembea mahali, kingoja kumuua, Biblia inasema malaika akatoka mbinguni akamwiga akafa.
He died. He could not kill the protocol breaker.
Hakuweza kumuua.
The protocol breaker killed the enemy.
Hey. Hey. Akamuua yule adui.
This Sunday, as you're crossing the line,
Jumapili hii apovuka mipaka. Hey. Hey.
wherever Herod is, waiting you to see you die, to see you fail, to see you cry.
Popote Herode ngoja uanguke, ukishindwa kuona ukilia, akingojea vunja mipaka, akingojea ika.
As he's waiting, you are breaking the protocol. As he's waiting, the angel could come from heaven, hit your enemy on the forehead.
Hey! Hey!
Mara moja.
Hey!
Pa!
Ah!
This Sunday, we are breaking the protocols.
Jumapili hii tunavunja kila vizuizi, tunamuua yule Herode, tunatoa vizuizi, tukimuua Herode
Killing the Herod, breaking the protocol, killing Herod, and going to preach the gospel, beginning from Jerusalem to Judea to Samaria.
kienda kuhubiri Injili kutoka Yerusalemu, Judea, Samaria. Hey!
You will go far in Jesus' name.
Amen. Enda mbali kwa jina la Yesu.
We are dedicating enemies.
Tunatia wakfu maadui,
We are breaking the protocols and killing the enemies.
vunja kila vizuizi, tukiua maadui, yale maadui wa mtu.
A man's enemies will be. Hey, can I hear somebody say amen?
Amen.
This Sunday, hey, take your envelope
Jumapili hii chukua bahasha yako
for raising the altar.
ya kuinua madhabahu.
The Bible says, when there was a problem in Israel, people were dying because of the plague.
Biblia inasema alipokuwa na tatizo kule Israeli, watu walikuwa wanakufa sababu ya ile mapigo.
David took an envelope.
Daudi akachukua bahasha, akanunua, akainua madhabahu.
He bought land. He raised an altar. And the plague was stopped.
Pigo yakakoma.
As you raise that altar this Sunday, whatever the devil has planned this month is stopping in Jesus.
Unapoinua yale madhabahu Jumapili, chote shetani alipanga mwezi huu inakoma kwa jina la Yesu.
Whatever altar has been raised because of you this month to cause you to suffer, to cause you to lose the job, to lose your marriage, to lose your family, to lose your money, to lose your life, to lose your blessing.
Madhabahu yote yaliinuliwa kinyume yako mwezi huu sababisha uteseke, sababisha ukose kazi, ukose ndoa, poteze familia, poteze pesa, poteze maisha, poteze baraka.
This Sunday, the protocol breaker is in the house.
Jumapili hii ivunja vizuizi.
This Sunday, this Sunday, you are crossing the line in Jesus' name.
Jumapili hii, amen. Unavuka laini kwa jina la Yesu.
Commando, commando, Yesu ndiye commando. Yesu ndiye commando.
Yesu ndiye komando. Akomando, komando, falume ndiye komando. Akomando, komando, Jehova ndiye komando. Tumwinue, anaweza, anatosha, ndiye huyo, anatenda. Akomando, komando, Yesu ndiye komando. Ae, Yesu ndiye komando.
Wacha commandos, unajua Yesu ndiyo commando. Haijalishi waganga ni wangapi, Yesu atacommand sana.
Doesn't matter how many witches are there.
Haijalishi how big Pharaoh is, God is commanding this Sunday.
Yalishi Pharaoh. Mungu anaamrisha ibada hii.
Can I hear somebody say amen?
Amen.
Bible says raise from the altar.
Biblia inasema kwamba niinulie madhabahu.
Raise from the altar. Wherever I hear from heaven, I'll come down and bless you.
Atakaposikia mbinguni nitashuka na niwabariki.
Exodus chapter 20 verse 24. Can somebody say amen?
Amen.
So this Sunday we are raising an altar because of this month.
Jumapili hii tunainua madhabahu kwa sababu ya mwezi huu.
This Sunday, breaking the protocol Sunday.
Jumapili hii vunja kila vizuizi.
I want you to pray over it.
Nataka uiombee Jumapili hii.
Take your sacrifice.
Chukua dhabihu yako.
Put in a crossing the line envelope.
Chukua hiyo bahasha kuvuka line.
Hey, crossing the line.
Envelope.
Angalia tu hiyo bahasha. Crossing the line.
Envelope.
Nitachora laini ya nyeupe hapa ya malaika.
Going to draw a white line of the angel.
Malaika, yaani malaika watakuwa wanatembelea mahali peupe tu.
They'll be walking on a white.
Yaani hapa yote itakuwa laini ndefu. Huko pia laini ndefu.
Even there's going to be.
Yaani ukivuka tu hivi, nakwambia umevunja protocol zote kwa jina la Yesu.
When you cross protocols in Jesus' name.
Somebody say amen.
Amen.
Remember what happened when we began. You know, this grand finale.
Unajua hii ndio ile
We began by entering next level.
ingia kwenye hatua nyingine.
We began by crossing the line to enter next.
Next level, katika kwenye kiwango kingine kwa kuvuka line.
Now, because we are now in the next level, in the spiritual realm, you know, you may not be seeing what is happening here.
Sasa tuko kwenye kiwango kingine katika ulingo wa kiroho. Unaweza kuona kile kinatendeka.
You may see as if nothing has changed.
Unaona kama hakuna kitu kimebadilika.
It's only that you have not known.
Ni vile tu haujajua.
In the spirit, something happened.
Katika ulingo wa kiroho kitu kilitendeka.
You are now in the next level.
Sasa uko kwenye kiwango kingine.
Now that you're in the next level, this grand finale, this is grand finale.
Sasa uko kwenye kiwango kingine. Sasa kwenye hii grand finale, ile kesha kubwa ya mwisho.
In this grand finale, we are now breaking the protocols so that those who have not entered their next level, because of the protocols of Satan, this Sunday, we are breaking the protocols.
Katika hii kesha kufunga, tunavunja kila kitu. Hawajaingia kwenye kiwango kingine sababu ya vile vizuizi vya shetani. Jumapili hii tunavunja kila vizuizi.
We are raising the altar to break the protocols.
Nainua madhabahu. Zuia vizuizi.
This Sunday, you are going the next level in Jesus' name.
Hii. Yeah.
Your pockets will change.
Na mpaka mifuko yenu itabadilika.
Bank account will change.
Itabadilika.
Marriage will change.
Ndoa zitabadilika.
Family will change.
Jamii zitabadilika.
Your body will change.
Mpaka mwili wako utabadilika.
Your health will change.
Afya yako itabadilika.
Your mind will change.
Akili itabadilika.
Your vision will change.
Hata maono yatabadilika.
Your destiny will change.
Hatima itabadilika.
Your career will change.
Taaluma itabadilika.
Your job will change.
Kazi itabadilika.
Business will change.
Biashara itabadilika.
This Sunday, breaking protocols.
Ili hii vunja vizuizi.
Everything is changing in Jesus' name.
Amen.
You know, the Bible says in chapter 1, verse 18, 1 Corinthians, it says the message of the cross is foolishness.
Ujumbe wa msalaba ni upumbavu.
Is what?
Foolishness.
For those who are Those who are doing what?
Those Perishing.
Perishing. But for us who are being
Lakini kwa sisi saved.
But for us who are being saved, we are breaking protocols in Jesus' name.
Yes. Navunja vizuizi kwa jina la Yesu.